Miongoni mwa sihri kuna sihri ya kutetesha wewe na babako, siri ya kutetesha wewe na ndugu zako, siri ya kutetesha na majirani zako, siri ya kutetesha na familia yako, siri ya kutetesha na tajiri yako, siri ya kutetesha na marafiki zako. Hizi zote miongoni mwa sihri. Mara nyingine watu hufanywa siri wakatenganishwa, wakateteshwa, wakatukizishwa, kila mtu amemchukia mwenzake, na ikiulizwa sababu haijulikani. Kila mtu amempiga vita mwenzake, haijulikani sababu ya kumpiga vita. Kila mtu amtukana mwenzake, kila mtu hampendi mwenzake, kumbe ni siri. Na pia kinyume chake huja kufanya siri mtu mpende. Mume akamfanya mke ampende na mke akamfanya mume ampende, au wewe ukafanya upendekeze kwa tajiri yako, kwa watu wako. Yote ni miongoni mwa siri na yote hayafai. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, thalathatun la yadkhuluna aljanna, watu watatu hawaingii peponi. Kuna watu watatu hawaingii peponi. Mudminu khamrin, ule mwenye kudumisha pombe, shizi, bia, ulevi, akani mudmin. Mudmin ni yule kasama kila siku lewa, hakosi bia, hakosi madrugs, huyo haingii peponi. Tena wengine mpaka Ramadhani hulewa, hata wastawi mwezi mtukufu wa Ramadhani, hao pia ni miongoni ambao hawaingii peponi. Na mwingine wakati rahim, mwenye kukata kizao, mwenye kukata family yake, akateta na mjomba wake, akateta ndugu yake, akamtukana mjomba wake, akamtukana ndugu yake, akamtukana shangazi yake, akateta na khalati yake, ndio kata yeye akakata kizao, akateta na jamaa zake, akateta na ami yake na mjomba wake na khalati yake na shangazi yake na ndugu yake na family yake. Wa musaddiqun bisihri, na mwenye kumwamini, kumswadikisha, kumuona mkweli ule mchawi. Rawahu Imam Ahmad. Mambo ya sihri ni mambo mabaya sana, ni uchawi na kurogana, na haya ndio yalioenea. Sisi tumesema binadamu ana matatizo, binadamu ana matatizo. Binadamu ana matatizo gani? Binadamu ana matatizo sampuli nyingi, ana matatizo matano yampata binadamu. Kuna binadamu ambaye anapatikana na uchawi, anarogwa, anafanywa siri, na haya ndio sana yameenea siku hizi. Kuna binadamu hupata matatizo, amepata jicho baya, degi, jicho ambalo kwamba ni baya, degi alain, jicho baya, degi, jicho ambalo kwamba la kumfanya yeye ametiwa degi, ameangalia kwa jicho baya limemdhuru. Binadamu anapatana matatizo kwa hasadi, anahusudiwa, anapata hasadi, mtu anamhusudu, tena akusudiwe ni mtu wako mtu. Hasidi yako ni jamaa yako, hasidi yako ni jirani yako, hasidi yako ni kazi mnaofanya kazi moja. Huwezi kupata hasidi wanne, ima ni family yako. Kama Swahili wanasema chawa akumae ni aliyoko kichwani mwako, ama tawa akumae aliyoko kichwani mwako. Ima ni family yako hasidi yako, ama ni jirani yako, ama ni mtu unayefanya kazi pamoja, lakini hakuna wanne. Tatizo la tatu, la kwanza ni uchawi, la pili ni jicho baya, la tatu ni hasad, la nne ni mambo ya majini haya, majini na mashetani na mengineo. Pengine umesukumiziwa jini, pengine jini amekupata tu bila kusukumiziwa, pengine umemfanyia jambo jini umeudhu, pengine umepita chini ya mti ama chini ya umetembea usiku ama umetoka huko tohara jini. Na tatizo lingine ni Mwenyezi Mungu tu amekuandikia, ni kadari tu Mungu amekuandikia maradhi. Lakini siku hizi imekuwa hatuna tena kadari, mtu amerogwa, amehusudiwa. Bali astaghfirullah, hata mtu akifa hakuna hata mmoja asema amekufa kwa zake, umri wake ushakomaa, amerogwa, amewanga, amesukumiziwa jini, ametoa degi. Kweli wako watu wanaokufa kwa sihiri, kwa jini, kwa degi, jicho baya, kwa jini. Lakini pia kuna na kadari ya Mungu, na hiyo kadari pia tuiweke mbele, tusiweke mbele hayo. Sasa watu watatu waingi peponi: mwenye kudumisha kulewa, mlevi, mraibu, hata Ramadhani pia haisitaenda kulewa. Qati'u rahimi, mwenye kukata kizao, familia yake akikata, familia yake akaitukana, familia yake wakubwa zake akakosea heshima, akawakosea adabu, akawatukana, akawasingizia, akawashitaki.
Musaddiqun bisihri, na mwenye kumsadikisha mganga akamwamini mganga, yani akamwona mganga ni kweli. Leo masikitiko makubwa, mambo ya uganga yamekuwa ndo ada yetu, yamekuwa ndo kazi yetu. Watu rogana tu, kila mtu mroga mwenzake. Mwalimu humroga mwalimu mwenzake, tajiri humroga tajiri mwenzake, kiongozi humroga kiongozi mwenzake, jirani humroga jirani mwenzake, mume humroga mke, mke humroga mume, watoto humroga baba, baba humroga watoto. Yani ni uchawi. Watu wamekuwa rogana mchana na usiku. Angalia Bwana Muhammad alirogwa pia. Kuna zaidi ya Bwana Muhammad alirogwa na yeye, na mmoja ambaye ni katika Mayahudi, Labid bin al-Asam alimroga Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume ukampata. Sasa tuingia katika nyingine. Hizi siri, uchawi hufanywa na sampuli ngapi? Uchawi hufanywa sampuli nne. Kurogwa, urogwa, ukirogwa wewe umetumiwa sampuli nne, na pengine ni mtu ufanya yeye, au pengine ni mganga ufanya yeye, au pengine ni jini mtuma jini. Hii majini atakuja kukuroga, ama ule mtu atakuroga yeye, ama ataleta mganga kuja kukuroga wewe. Watu wengine huchukua waganga haswa wakaweka katika majumba yao. Watu wengine hawatoki kwa waganga, hawatoki kwa wachawi. Kila saa utasikia amesafiri, amekwenda mji fulani kwenye wachawi. Kila saa amesafiri, mwida mganga kwenda nyumbani kwake, mwida amekwenda kwa mganga. Wewe ukiwa mganga, basi hukosi kazi. Usemacho, uambiwacho, usemalo, na watu watakao hukujilia. Na kila ukiwa mwongo, ukiwa mrongo ndio pendekeza zaidi, na kila ukitisha ndio penda zaidi, na kila ukionyesha kisiri macho ndio watu kupenda zaidi. Waganga wameenea, Waislamu wako waganga na wasio Waislamu pia wako waganga, na makabila yote wako waganga. Kila kabila kuna waganga, kila kabila. Hakuna kabila hata moja ambayo kwamba hakuna waganga. Si Waarabu, si Wahindi, si Waswahili, si Wachina, si Wazungu. Kabila zote zina waganga, na waganga kama hao huroga watu, na zile siri zao uchawi, ima hukuletea yule mganga, ama utuma jini, ama atakupa mwenyewe ukazifanye. Na hizi sihiri ziko sampuli nne. Kuna sihrun maiyun, sihrun turabiyun, sihrun hawaiyun, sihrun nariyun. Kuna uchawi na urogo na kurogwa wa kimaji. Kuna uchawi na kuroga wa kimchanga ama mtanga. Kuna uchawi wa kuroga wa kiupepo. Kuna uchawi wa kuroga wa kimoto. Ni vipi? Yaani kuna sihiri nyingine, uchawi mwingine unatiwa kwenye bahari. Hii ni bahari, utupa uchawi. Mwingine unatupa kwenye mito, mto wa maji, ziwa la maji. Mwingine unatupa kwenye visima. Mtume alipata uchawi huu, uchawi wake ulitoka katika kisima. Siri nyingine, uchawi mwingine utiwa katika matumbuko ya maji. Kuna siri inayotiwa katika bahari, katika mto, ziwa la maji, katika visima, katika matumbuko, machumbuko ya maji. Hiyo ndio siri ya kwanza. Siri ya pili ni siri turabi. Kuna uchawi ambao unatiwa, unazikwa chini ya mchanga ama chini ya mtanga. Tunasema lugha mbili kwa sababu wengine hawaelewi mtanga na tini, ndio tunasema chini ya mchanga na chini ya mtanga. Uchawi huu wa kuzikwa, unaweza kuzikiwa kazini kwako, unaweza kuzikiwa mlangoni kwako, unaweza kuzikiwa kwenye chumba chako. Leo kumepatikana siri imezikwa chini ya kitanda, imepatikana siri iko katika ua. Sasa swala ua, kuna floor, ulizikwa vipi? Bila shaka mtu alivunja kati ama alitumia majini beka katika kitanda uzikwa. Kuzikwa wengine walitoa siri chini ya mto, kuna wengine walitoa siri katika kodoro. Lile kodoro liliposhona katika siri, basi yule mwanamke alipolala siku ile ile, siku ya pili ya kuelewana, ikawa sababu ya talaka. Yaani usiri tu chini ya kodoro, chini tu siri tu chini ya mto, mto unaolalia chini, siri uzikwa, ikazikwa mlangoni kwako, kwenye kizingiti, kwenye kipia, ama pale unapopita sana. Na kuna siri nyingine unyunyizwa, pengine ni mchanga itanyunyizwa, ukishakuruka ule mchanga ushamalizika. Wengine kufanya siri wakachukua mchanga kwa kufanya siri. Hiyo ndio siri turabi. Siri ya tatu ni hawai, siri ya upepo. Siri hii ni hufungwa kwenye mti, Angalia mti mkubwa, ni mbuyu, ni mkilifi, ni papayo, ni mkunazi. Utaambiwa tu hii ni siri yataka kufungwa chini ya mti. Tukirudi nyuma, siri turabihi, kuna siri nyingine huzikwa kwenye katika nini hiyo makaburi. Utaambia ni siri zika katika kaburi mjuae, ama kaburi sio mzika. Haya makaburi kuna watu usiku kuja kuzika siri, kuzika uchawi. Siri ya tatu ni hawarini. Utaambia ama utaambia angika nyumbani kile kitu kilewelewe kichezeze, angika kama kuangika nguo, ni miongoni mwa siri. Au utaambia weka juu la sakafu, juu la dari, juu la paa, yote miongoni mwa siri. Kabatini, tia chini kabatini, tia juu kabatini, yote miongoni mwa siri. Kisha kuna siru narihu, siri ya moto. Siri ya moto, siri gani? Utaambia karatasi ichome, ama ile karatasi itazikwa karibu ya moto. Hapa kuna moto karibu ya jiko itazikwa. Sasa ile karatasi ikichomwa na ule mtu uchomeka, utaona watu wengine hufanywa siri, mwida kwa na miili yao yatoka moto. Utasikia mtu unasikia maungo anichoma, kumbe siri ya kuchomwa. Utasikia mtu bwana kifua chanichoma, kichwa chanichoma, kichwa chanichoma. Hii ni miongoni mwa siri. Kwa hivyo siri huwekwa mahali panne, ima kwenye maji ama karibu ya maji, chini ya mchanga ama juu ya mchanga, kwenye mti ama kwenye dari ama kwenye sakafu ama kutiwa kwenye moto ama uwekwa karibu ya moto. Je, hizi siri huwa kwa sababu gani? Siri ni mtu kutaka kutesa, siri ni mtu kukuadhibisha, siri ni kutokana na chuki. Wajua binadamu mwanzo ukasirika, mwanzo ni ghadhab. Stage ya kwanza, daraja ya kwanza wana ghadhab. Kisha stage ya pili akawa na baada ya ghadhab akawa na hikdi, chuki, akakuchukia. Utamwona binadamu amekukasirikia, leo utamuuliza amekufanya nini? Amekupokonya hela zako, amekupokonya pesa zako, amekupokonya mke wako, amekupokonya nyumba yako. Basi mtu atakuchukia hana sababu, ni uhasidi tu. Tena wengine kiuliza, bwana fulani akufanya nini? Simpendi tu. Ah, umpende asimpendi tu, mmemchukia. Kwa nini? Ana jina, ana hela, ana senti, ana cheo, amepata mke mzuri, ana nyumba mzuri, ana gari, akienda baharini hupata samaki, tukutuku yake hufanya kazi vizuri, gari yake matatu hupakia abiria, lori yake asikosi kazi, boti yake hupata kazi kila siku, meli zake hupakia, malori yake hupakia, kazi yake huenda. Ana kazi, huuza unga, pengine huuza nguo, huuza spare, huuza wholesale, huuza vifaa vya kujengea. Utamusudu. Ushakumusudu ndio sasa utafanya sihiri, utafanya uchawi. Ukimwona havunjikiwi, afaulu, utafanya sihiri. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa sihiri. Na siri hutokana mahali patatu: family yako kuroga, jamaa zako kuroga, ama majirani zako kuroga, ama mnaofanya kazi pamoja. Wala tumwambie hivi jirani yako mwasikizana ukasema yeye kumbe usana sema uniroga wewe uniroga, la. Au family yako nyuma niroga, la. Tunasema mara nyingine hutokea kwa jirani, mara nyingine hutokea kwa family, mara nyingine hutokea katika watu ambao mnaofanya kazi pamoja, mko ofisi moja, mko kazi moja, mko godown moja, mko mahali pamoja. Nyinyi mna tukutuku, nyinyi mna maboti, nyinyi mna majahazi, nyinyi mna matatu, nyinyi mna mabasi, nyinyi mna malori, nyinyi mna mameli, nyinyi mna mashamba, nyinyi mna majumba, nyinyi mna ziwanja. Hayo watu rogana. Watu rogana pa kwenye mipira, watu wakawa horogana. Na siri ziko sampuli yake. Kuna sihru maakul, sihru mashrub, sihru maaqud, sihru manfuth. Kuna siri utiwa katika chakula. Mtu fanya karamu akatia sihiri, ama akakualika akakutia siri katika chakula. Yataka utahadhari sana kula ovyo ovyo na kula mahali ovyo ovyo. Au akakuletea chakula, kumbe chakula kenyewe amekitia siri, amekitia uchawi. Hiyo ndio siri ya kwanza, na utaeleza alama zake. Siri ya pili ni mashrub, katika kinywaji. Atakuletea juisi, atakuletea kahawa, atakuletea chai, kumbe amefanya siri. Wewe utaona umeletewa chai, juisi, kumbe kuna siri. Siri nyingine watu fanya katika karamu, kuna lima, atakwambia na karamu, kumbe amefanya siri zake katika ile chakula.
Ametia katika ile sufuria. Kuna siri nyingine, siru maqul, siri ya kufungua fundo. Ndio wale akaambiwa Mwenyezi Mungu, mishari nafathati fil uqad, na shari ya wale wenye kuvuzia katika mafundo. Kuna siri kuchukua kamba ukaitia mafundo, ukachukua uzi ukautia mafundo. Kuna siri ya chungu, ukachukua kitu ukakifunika na chungu. Kuna siri kuchukua leso ukaitia mafundo, ama kitambara ama barshiti, hizo ni siri pia. Kuna siri manfudh, siri ya kuvuzia. Ukivuzia tu wamvuzia ile siri ya mpata, wameshara nafathati, benye kuvuzia filuka katika mafundo. Siri utoa katika chakula na katika minasabati sana. Ukienda katika chakula ama ukialikwa, ataka usome dua. Kuna dua maalum ukizisoma, hata kama chakula kimetoa siri hazikupati. Ukialikwa mtu usomjua, ukialikwa mahali usipopajua, basi ukitia wasiwasi mtu hamusikizani akualika, basi ataka ujikinge. Utajikinga vipi? Jambo la kwanza, tawadha. Jambo la pili, soma alhamdu mara 7, Ayatul Kursi mara 7. Jambo la tatu, bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim, isome mara 3. Usome Lilafi Quraishi na usome bismillah thiqatan billah wa tawakkulan alayhi, bismillah thiqatan billah wa tawakkulan alayhi. Hii ndio kujikinga na siri ya chakula ama kinywaji. Alhamdu 7, Ayatul Kursi 7, bismillah thiqatan billah wa tawakkul alayhi, bismillah alladhi la yadhurru mara 3, hiyo na Lilafi mara 3. Sayyidina Khalid alitiliwa sumu, akatiliwa sumu. Basi Sayyidina Khalid alisoma bismillah alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim, akasoma mara 3 na akala sumu, na sumu kama ile haikumdhuru. Na alijua na sumu na haikumdhuru. Na ule bwana akasema na kutia sumu, kama ni Muislamu ni dini ya haki hutokufa, hutodhurika. Lakini Sayyidina Khalid akasema bismillah alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi alim, hakudhurika. Sayyidina Hassan alitoa sumu tena tuna na mke wake, ule mwanamke aliambia atapa hela, akamtia sumu. Sana sana alipokula chakula akamwambia chakula kina sumu na kimenidhuru mimi nitakufa, lakini na wewe pia hutopata hayo ulioagizwa. Na watu wengi sana watiliwa siri sumu katika vyakula. Tunaweza kukupiga mifano. Sayyidina Hussein ametiliwa sumu, mwanawe Imamu Ali Zain Abidin ametiwa sumu, Muhammad al-Baqir ametiliwa sumu, Alimamu Jaafar Swadiq ametiliwa sumu, Ali Ridha ametiliwa sumu, na wangapi na wangapi. Hao ni wa zamani, na wa sasa wangapi wametiliwa sumu? Said Muhammad Ali Malik ametiliwa sumu, Sheikh Ismail ambaye kwamba ni daya mkubwa naye ametiliwa sumu, na mashekhe wangapi, walimu wangapi, maustadhi wangapi, matabibu wangapi ametiliwa sumu? Watu wanazuoni. Tena anayemtilia sumu ni mwanachuoni mwenzake, ni shekhe mwenzake, ni mwalimu mwenzake. Mtu kutilia sumu ule hasidi humzidi mpaka kama kutilia sumu akumalize, akuone una jina, una bahati, una hela, unapendekeza chuo chako kinafanisha wengine na kufanya siri uchawi. Leo kuna walimu kadhaa wasoma maulidi, atoa khutba, katikati ya khutba amekata, ameanguka, amekufa. Uchawi ono. Siri ya kula na kunywa, utamwona mtu anaumwa na tumbo sana, tumbo la muuma, hajui ni alsa, hajui ni kuzimbizwa, hajui ni gesi, mwendo kwamba ni mshipa, mwendo kwamba ni fupa, mwendo kwamba ni hivi, tumbo mwendo muuma huku, mwendo muuma huku, mwendo muuma mbele. Yani yeye analilia tumbo tu. Mtu kama huyo anafanya siri. Kuna wengine hufanya siri ya kula na kunywa, asishike mimba, na mimba ikiingia itoke. Kuna wengine maskini kila kishika mimba utoka, kila kishika utoka. Hao ni miongoni mwa siri. Na kuna wengine hawashiki mimba, mume anavyofanya, anavyostarehe, anavyomwingilia, lakini hashiki mimba kabisa, kwa sababu amepewa siri ya chakula au ya kinywaji, amekula, amekunywa, yule mwanamke imekuwa mimba hazikai. Mara nyingine usubiziwa jini pia, na wengine wana matatizo ya kizazi chao kiko vibaya, na wengine wana matatizo, wana maruhani wasumbua ndani ya matumbo, wengine wana matatizo, wana jini, wengine pengine yule mwanamume ana matatizo, na pia kuna matatizo mengine pia tuyajue, wengine hawazai.
Wengine ni tasa, wengine wanawake ama wanaume. Sio umerogwa tu kumbe ni tasa kama. Wala mume sio mke hazai kumbe wewe huzai, na mke sio ni yeye mbewe huzai kumbe yeye pia mke hazai. Haya ni mashakili atakachojua, lakini mwanzo tuwafuateni kwa njia nzuri. Twendeni kwa mwanzo, twendeni hospitali, kisha twendeni kwa matabibu, kisha twendeni kwenye dua, pia dua kisha tufanyeni mazunguo, tufanyeni sadaka, tuangalieni walimu wazuri, walimu wachaji Mungu. Maana tutaingia pia masala ya kuangalilia haya yatoka wapi, haya yafaa hayafai. Lakini tuende katika mambo ya uchawi. Uchawi, kuna uchawi wa kuandika majina, na haswa tutahadhari sana hii minasaba. Wajua mara nyingine watu uchawi wao hutupa kama sokoni, wengine hutupa katika milango ya misikiti, wengine hutupa katika milango ya madrasa, wengine hutupa katika viwanja vya mpira, wengine hutupa katika maholi, wengine hutupa katika mikutano. Hii ni mikutano sana, watu hufanya siri zao. Wengine wanataka kafara ya mtu, basi atakwenda kwenye mkutano fulani atatupa. Tutahadhari masoko, mikutano, mipira, mkusanyiko wa watu Kama namna tunavyoamba corona katika mkusanyiko ni hatari. Tulichukua maski ile tukajifunga nayo katika mapua na mdomo, basi kuna corona uchawi pia nayo hufanywa katika mkusanyiko ya watu. Lakini corona itaondoka inshallah taala. Lakini uchawi kila siku, kuanzia wakati wa nyuma, toka wakati wa Nabii Sulemani ni uchawi mpaka sasa, mpaka ile kama wachawi wako na watu rogwa na siri zikawapata, madamu watu kuna hasad. Uchawi na siri itakuwa peponi tu, sababu watu siku hizi ni mahasidi. Utaona mtu mpaka mtu amekufa mwamsema vibaya. Mtu amekufa jamaa, badili muombe dua, Mungu amrehemu, Mungu amsamehe. Udhkuru mahasina mautakum wa kufu masawi, tajeni mema ya wafa wenu na mujiziwie mabaya. Wewe bado wataja tena, wataja wanazuoni, wataja mashehe, wataja alubeti, kana kwamba wewe ama nyinyi ndio mko tohara, ama nyinyi ndio mko safi, ama nyinyi ndio hamna makosa, ama nyinyi ndio malaika. Kila mtu ana binadamu wake, kila mtu. Lakini mtu amekufa, la tadhkuru halkakum illa bikhair, msiwataje wafa wenu kwa sababu khairi. Mtume anasema la tasubula mwata fa inna qad afta ila maqaddam, msiwatukaneni waliokufa, washafika kalsauna, tuwapumzisheni maiti nao, angalia hesabu yao. Bado tufuata mtu amfuata toka alipokuwa hai na mpaka sasa amekufa amfuata. Hiyo ni madhambi makubwa. Ikiwa kumsengenya aliyokuwa hai ni madhambi, je, kumsengenya aliyokufa? Tutahadhari na amwati, wakiwa ni wema, wakiwa ni hatufanishi chochote. Waovu hatufanishi kitu na wema pia hatufanishi kitu. Ni kuvunja heshima na kuvunja adabu. Ni kwa wewe ni mtu huna maana, unaotukana waliokufa. Umtukane mzazi wake mtumi, babake mtumi, mamake mtumi, ataingia motoni. Umtukane Sayyidina Abubakar, umtukane Sayyidina Umar, umtukane Sayyidina Uthmani, umtukane Sayyidatina Aisha, umtukane Sayyidatina Hafsa, pengine wachanganye maswahaba wote wa mtume watukane. Watu wamekufa jamaa, wamemtetea mtume, wamemwamini mtume, wamemuona mtume, watu watukufu watukane. Leo tukane wanazuoni, wametunga vitabu, wamesomesha, wamefanya dawa. Mtukane alimamu Shafi, mtukane alimamu Al-Ghazali, mtukane alimamu Al-Bukhari, utukane mashekhe wanazuoni, utukane mashekhe zako, wanazuoni wako, pengine ndugu zako, pengine wajomba zako, pengine ni mami zako, pengine mababu zako, bado tu kutukana walio hai mpaka sasa walio hai bado watukana waliokufa. Hii ni si haki jamaa, ni makosa makubwa sana. Tuheshimuni maiti. La tadhkuru halkakum illa bikhair, Mtume asema msitaje walioangamia wenu isipokuwa kwa kheri. Sisi tutubieni kwa Mwenyezi Mungu na tuache mambo ya kuwataja waliokufa, na tuache masihiri ya kuzika katika makaburi. Haya makaburi, kuna siri nyingine mpaka uchukue mchanga kaburi, kuna siri nyingine zike katika kaburi ambalo kwamba lisiojulikana. Ndio watu wengine huzika ndani ya makaburi ambayo yasiojulikana ama yanayojulikana. Kwa hivyo siri, na bado tutaendelea kuzieleza siri mahali zinapowekwa na namna zinavyofanywa. Maana siri huzikwa sehemu nyingi sana. Inshallah taala tutazieleza mahali gani ambapo hizi siri zinazofanywa. Lakini darasa leo, sihru maiyun, sihru turabiyun, sihru hawaiyun, sihru nail, siri zinazozikwa kwenye maji, zinazotupa kwenye maji ama karibu ya maji, siri zinazozikwa kwenye mchanga, juu ya mchanga, Juu ya sakafu, kila kiloko juu ya ardhi ni mchanga. Kuna siri zinazopepea leo mama masakafuni na madari kwenye makuti huko, utaona kumefungwa zifushu huko juu, zifushu za nini za peperuka huko madarini huko. Kuna mambo jamaa watu wamefanya milangoni, kwenye zizingiti, kwenye juu huko kwenye milango. Hizo siri na siri za moto huchomwa ama usiku wa karibu moto. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una qala fattabi'una sana wa rasuluhu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad al-bashir an-nadhir wa ala alihi wa sahbihi wa man ala darbihi yasir. Amma ba'd, tuko katika kuendelea na kitabu chetu Riyadhus Salihin kama kawaida, na tunavyoendelea tumefika katika mlango babu nahi an tajsisi alqabri walbinai alayhi, mlango wa kukataza kutia chokaa katika kaburi, walbinai alayhi, na kulijengea. Ndiyo mlango wa leo. Na hadithi iliyopokewa ni an Jabir radhiallahu anhu qala naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yujassasa alqabru wa an yuq'ada alayhi wa an yubna alayhi, rawahu Muslim. Ni kwa hadithi iliyopokewa na Jabir asema amekataza Mtumi kutiwa chokaa kaburi, kukaliwa kaburi, wa yubna alayhi, na kujengewa lile kaburi, kwa hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim. Na nahi hili wanazuoni wakasema nahi, kuna nahyu tahrim na annahyu at-tanzih. Kuna ukataza kitu kwa ni haramu na kuna ukatazwa kitu kwa ni makruh, ya pendelea mtu ajiepushe. Kuna yale yaliyokuja katika Suratul Isra, mwisho Mwenyezi Mungu akataja wakana dhalika inda rabbika makruha. Makruhu ile ilikuja kwa maana ya haramu, na kuna hadithi zilizokuja na ha kwa maana ya kuchukiwa, na ha ayattaila rajulu qa'iman, amekatazwa mtu asivae viatu kwa kusimama, na ha ayabula rajulu qa'iman, amekatazwa mtu asile kwa avae viatu kwa kusimama, amekatazwa mtu asikojoe kwa kusimama. Utaona kama hizo tena, hizo ni hadithi ambayo kwamba imekatazwa, lakini haina maana ya uharamu, ni maana ya kuwa imechukiwa. Na tutaona dalili zilokuja. Dalili ya kwanza ni ile aya iliyokuja katika Suratul Kahf. Katika Suratul Kahf ilikuja aya ya wale Ashabul Kahf walioingia ndani ya pango. Mwenyezi Mungu akasema waqala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alaihim masjida. Nyuma wakasema kadhalika atharna alaihim, tumefanya wakaonekana, liyalamu anna wa'da Allahi haq, wajue Ashabul Kahfi kwa maagizo ya Mungu ya kiyama ni kweli, wa sa'ata la raiba fiha, kiyama kina shaka. Idh yatanazauna bainahum amrahum, wakawa washindana. Faqalu ibnu alaihim bunyana, inasema jenge jengo la wale Ashabul Kahfi walipokufa, ili lile jengo lionekane hapa ndo mahali pa Ashabul Kahfi. Rabbuhum a'lamu bihim qala alladhina ghalabu ala amrihim, wakasema wale walioshinda na wao Waislamu na wao ni wale fitnatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda lanattakhidhanna alaihim masjida, tutachukua msikiti, tutajenga msikiti kwenye sehemu ya Ashabul Kahfi. Na siyaqul kalam ya kwa kuwa walosema ni waumini, ya kwa kuwa wajenga msikiti. Dalili moja ni hiyo ya Ashabul Kahfi. Dalili nyingine ni dalili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amekufa.
Wakawa masahaba watafautiana kwa kuwa watazika mahali gani au mtumi atazikwa mahali gani. Ikawa sababu ya kuwa mtumi atazikwa sehemu gani, sina mpaka sasa nimsikia Mtumi sallallahu alaihi wasallam akisema ya kwa kuwa hakuna mtumi yoyote anayekufa mahali popote ila mtumi kama yule huzikwa pale anapokufa. Na Mtumi sallallahu alaihi wasallam alikufa katika chumba cha Sayyidatina Aisha na akazikwa katika chumba cha Sayyidatina Aisha. Kwa hivyo mtumi alizikwa ndani ya jengo, ndani ya rumu, ni mahali hapo kwamba kujengewa. Mtumi hakuzikwa nje ya nyumba yake wala hakuzikwa Baqi katika makbara. Na wanazuoni wakasema sababu za kukatazwa na kwa kuwa itakuwa ni haramu ikiwa ni ardhu musabbala au ardhu mawqufa, ardhi iliyotolewa fi sabilillah au ardhi mtu amejitolea ni wakfu, huwezi kujenga bila idhni ya wenyewe. Lakini ikiwa mtu ni ardhi si ya musabala, si ya fi sabilillah, ikiwa ile ardhi haikutolewa ni wakfu, basi mtu hakatazwi kujenga. Kwa hivyo waweza ukajengewa. Na kuna hadithi ambayo kwamba yatumika ya kwa kuwa imekuja katika Bukhari na Sahih Muslim ya kwa Mtume asema laana Allahu alyahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiyaihim masajida, Mwenyezi Mungu amewalani Mayahudi na Manaswara wamefanya kaburi la mitume yao ni misikiti. Hii ni masjida, wanazuoni wasema si maana ya kuwa ni msikiti, ni mahali pa kusujudiwa, kwa sababu masjid ni masdar ya mimi, ni mahali pa kusujudu na ni wakati wa kusujudu na ni masujudio. Kwa hivyo itakuwa ni maana ya masdar almimi, masujudio au ni mahali pa kusujudiwa, kwa sababu wale Mayahudi na Manaswara hawakuwa na misikiti, hawakuwa wajenga misikiti, mpaka leo hawajengi misikiti, wajenga nyumba zao za ibada. Kisha Mayahudi Mwenyezi Mungu amewalaani kwa kuwa wamefanya makaburi ya mitume yao ni msikiti. Tunajua sisi Mayahudi walivyompiga vita Nabii Allah Musa. Kwa hivyo mtu kwa ule anayemchukia hawezi kumjengea, anayemjengea huwa ni mtu ambaye kwamba anayempenda kabisa. Na ikiwa ni Manaswara watajenga vipi kaburi la mtume wao Nabii Allah Isa ni msikiti, na Nabii Allah Isa hakufa, Nabii Allah Isa amepaishwa. Kwa hivyo utaona yakatana ule wake uliokuweko. Na ikiwa ni hadithi nyingine iliyokuja ya Abil Hayyaj Al-Asadi iliyokuwa katika Sahihi Muslim, asema Abil Hayyaj Al-Asadi kumpokea Sayyidina Ali bin Abi Talib ya kwa kuwa ameamrishwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwa kuwa asiwache an la tadaa qabran mushrifan illa sawaita wala timthalan illa tamasta, asiwache kaburi liloinuka juu, mushrif imetokeza juu, ila alifanye sawa sawa, na asiwache masanamu ila masanamu kama wale awavunje vunje sura zake. Sasa atakwambia uona mtume mwenyewe aliamrisha Sayyidina Ali bin Abi Talib afanye hivyo. Je, Sayyidina Ali bin Abi Talib alikwenda katika makaburi gani ya Waislamu akafanya hivi? Alipoona mtume amezikwa katika chumba cha Sayyidina Aisha alifanya hivyo? Utaona Sayyidina Ali hakufanya. Na pia maana neno la sawaita utaona alingana na kwa kuwa madhhabu ya Imam Shafi na madhhabu ya Imam Malik ya kwa kuwa kaburi haliwachwi hivi hivi, wala jengwa tastih yajengwa sakafu ya moja kwa moja. Imam Malik yajengwa sampuli ya tasnim, mfano nundu ya ngamia. Kwa hivyo sasa tukifuata hadithi ya kwa kaburi lifanywe sawa sawa na ardhi, basi itakuwa makaburi pia kuinuliwa hayafai, sababu ishrafu si kujengwa, ni kuinuliwa, na katika sunna ya kaburi ni kuinuliwa. Na pia utaona ni wale wenye kuabudu masanamu ndio waliokatazwa wasifanye hivi. Ndio utaona imeenda na hadithi ya Abil Hayyaj al-Asadi. Sisi mpaka kesho twainua makaburi na twafanya sakafu. Na lingine tutaona namna gani tunavyozikana au wakati wa Mtume sallam alipokufa Uthman bin Mad'un.
Ndugu yake Mtume kwa kunyonya, ndio mtu wa kwanza alikufa ndani ya Madina baada ya kukura Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akamzika Baqi. Na alipomzika Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka jiwe kubwa kabisa, akasema hadha qabru akhi u'limu biha wa udfinu man mata min ahli, hili ni kaburi la ndugu yangu na nitazika wale ambao kwamba watakaokufa katika watu wangu utakuwa nawazika hapa. Ikabakia mpaka ule Kharija bin Zaid katika sahaba wa Mtume, katika hadithi ya Sahih Bukhari asema raituni wa nahnu shubanu fi zaman Uthman, sisi ni barobaro wakati na Uthman khilafa yake, basi ule ana ashaddana wathbatan alladhi yathibu qabla Uthman ibn Mad'un, yule mwenye kuruka vizuri anayeruka hodari kuruka ni yule kijana anaweza kuliruka ile kaburi la Uthman ibn Mad'un, ndio kwetu alikuwa hodari. Na twajua sisi sharia ya Kiislamu inaheshimu kaburi la Muislamu. Muislamu akishakuzikwa sio kwa kuwa ndio basi amekwisha. Tunajua maiti mfupa wake haufai kuvundwa. Tunajua kaburi la Muislamu kama alivyosema Ibn Taymiyyah ni nyumba ya mumin, haifai kukanyagwa, haifai kukaliwa, haifai kutupwa taka, haifai kuudhiwa. Tunajua na Mtume asema kasuhatul maiti kakasrihi hayyan, kuvunda mfupa maiti ni kama kuvunda alikuwa hai, na kaburi haifai kukaliwa mpaka julikane hili kaburi ndio sikaliwe, likiwa halitojulikana litakaliwa, na utaona halifai kukaliwa. Na Mtume asema mtu kukaa kwenye kaa la moto lifike mpaka ndani ya ngozi yake imchome, basi ni afadhali na ni sahali na ni bora kwake yeye kuliko kukaa kwenye kaburi. Na Mtume alipokufa akawekwa hapo chumba cha Aisha, alipokufa Sayyidina Abubakar akawekwa hapo, alipokufa Sayyidina Umar akaomba akazikwa hapo, na kwa nafasi ya Sayyidina Isa pia naye atakapokufa atakwenda kuwekwa hapo hapo. Na kaburi limejengewa kutoka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa hai, kwa hadithi iliyokuwa ndefu, nao ni hadithi ya ule Abu Basir na Abu Jandal katika Sulhul Hudaybiyah. Mtume katika kuweka maslaha na Makureshi wa Maka walipomzuilia kuingia Maka kufanya ibada yake ya umra, wakamwambia utaingia mwaka mwingine mwaka ujao. Basi katika mikataba na sharuti za ile mkataba kuna sharuti nyingi. Miongoni mwa sharuti zake kwa vita vitasimamishwa miaka 10. Miongoni mwa mkataba ya kwa yoyote katika Mkureshi atakaye kuslimu basi akaenda kwa Mtume baada ya mkataba ushaandikwa, Mtume amrudishe kwa Makureshi. Na yote katika masahaba wa Mtume aliyadhu billahi min dhalika, atakaye kutoka katika Uislamu akaenda kwa Makureshi, Makureshi mtu kama yule hatomrudisha. Basi miongoni ulipokuwa mkataba waandikwa, kulikuwa na bwana mmoja akiitwa Abu Bushair au Abu Bashir, ukaandikwa mkataba. Ulipokuwa andikwa mkataba, huyu Abu Bushair au Abu Bashir akawa ameslimu, ataka kuingia upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema mimi niko kwako Rasulullah, kabla mkataba hujamalizika. Wale Makureshi akamwambia la, turudishie kwetu huyu Abu Basir, tumeandika katika mkataba tulikubaliana, japo hatujaandika, ni kwa kuwa yoyote katika Mkureshi atakaye kuslimu au atakakuja kwetu baada ya mkataba hunu umrudishe. Basi wa kwanza atakaye kumrudisha wewe ni huyu Abu Bushair. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka kuvunja ule mkataba, akakubali akamrudisha ule Abu Bushair. Na maneno haya yameelezwa katika kitabu cha Al-Isti'ab cha Ibn Abdul Barr katika turjumati Abi Bushair, na kimeelezwa katika Al-Maghazi cha Ibn Ishaq na wengineo, na kimepokewa na Abdul Razak an Ma'mar an Ibn Shihab katika kadhia ya Amal Hudaybiyah. Akasema Mtume akarudi akaenda zake Madina, na huyu Abu Bushair akawa ni mwenye kushikwa na Makureshi, na Makureshi hawataki kumwatia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa Muslimu, akawa mwenye kukimbia, lakini akashikwa na watu wawili, huyu Abu Bushair wakaenda naye kwa Mtume.
Mtume alipoombwa amrudishie, akapatiwa Makureshi wawili Abu Busair, wakatoka na Abu Busair wale watu wawili Makureshi wawili mpaka wakafika naye mahali kunapojulikana Dhul Hulaifa, na katika sehemu za miqati ya Maka kuna Dhul Hulaifa, kuna Yalamlam, kuna Tihama. Wakashuka wakawala tende zao. Abu Busair alikuwa mwerevu, akaambia mmoja katika wale wawili Makureshi, wallahi inni la ara sayfaka hadha jayidan haddan, naona panga lako zuri hili, panga lako la kata hili. Akamwambia ndilo. Akamwambia yule wa pili, je, panga lako na wewe? Akamwambia panga langu zuri la kata. Ambaye umelijaribu? Akamwambia ndio. Akaambia Abu Busair, arini andhuru ilayhi, hebu nionyeshe na mimi ile panga lako kali lenye kuzuri lenye kukata. Yule bwana akamwachia panga. Abu Busair akachukua ile panga akampiga nalo yule aliyompa ile panga, akamuua. Yule mwenzake ambao ameuawa katika ule Mkureshi akakimbia. Alipokimbia Abu Busair akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, huku enda mbio. Mtume alipomuona akasema, raa hadha zairan, huyu bwana ababaika na hofu sana, onekana kad qatala, shamua mwenzake, ashamua na yeye atauawa. Abu Busair akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah, nimekuja na dhima nishatekeleza, nimekuwa upande wao, sasa Mwenyezi Mungu amenirudisha kwako na ameniokoa na wao. Mtume akamwambia, maangamivu ya umma wenye kusimamisha vita na kufanya vita ziwake moto. Sisi tumeandika mkataba, utaharibu mkataba wetu wote, utafanya turudi tupigane tena vita, na sisi tumesimamisha vita muda wa miaka 10. Abu Busair akajua Mtume atamrudisha kwa Makureshi, na akirudishwa kwa Makureshi na yeye ameuawa na yeye atauliwa. Abu Busair akatoka mpaka akaenda mahali kuitwa Saiful Bahr. Alipokaa hapo akaja Abu Jandal Ibn Sahli Ibn Amr akapambana na Abi Busair au Abi Basir, wakakusanyika hapo. Ika kila anayeslimu katika Makureshi hawezi kwenda kwa Mtume, ukimbia hapo. Ukakusanyika mpaka fika watu karibu 70. Ikawa sasa msafara wote unaopita pale wa Makureshi huvamia, wakawa ni mashifta wao, huvamia wale msafara na wapiga vita wale Makureshi. Anajua Mwenyezi Mungu atawapatia njia hawa. Karudi zao kwa Mtume na wao wana amani. Na alikuwa Abu Busair yuwaswali na alikuwa ni mama usoshen zake, tetea Mungu na Mungu naye atamtetea, kusema ndani ya swala. Kuja Abu Jandal akawamwatia uimamu Abu Jandal akawaswalisha wao. Waliposikia watu katika Bani Ghifar na Aslam na Juhain na Tawaifa katika Arabu wamefika mpaka 300 wote Waislamu, wakasimama na Abu Jandal na Abu Busair. Akaandika Mtume barua kwa Abu Jandal na Abu Busair ili waje zao Madina na wale watu 300 walioslimu kwa makabila mbalimbali ya Juhaina, ya Aslam, ya Ghafar, kama makabila ya Kiarabu, waje zao Madina wao na watu wao. Kukuja barua ya Mtume kwa Abu Jandal na Abu Basir ya mutu, barua yaja na yeye wakata roho akafa. Basi na huku asoma barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huku asoma barua ya Mtume waitwa Madina. Alipokufa na yeye asoma barua, jamaa wakamzika na barua yake, na akazikwa pale pale na akaswaliwa, na wabana ala qabrihi masjida, ukajengwa katika kaburi lake msikiti, na Mtume yuko hai na Mtume ana habari zote hizo. Kwa hivyo tutaona masala ya kujengwa ni kukataliwa kufanywa ibada na kuabudiwa na kufanywa ni mtu ni Mungu, lakini kujengwa kwa sababu ya kwenda kuzuliwa, kujengwa kwa sababu mtu mkubwa. Hayo hata Imam Shafi kaburi lake limejengewa, na Ibnu Abdisalam katika wanazuoni wakubwa, Ibn Abdisalam akasema kwa kaburi la Imam Shafi, hata kama ilikuwa katika ardhi ya wakfu na ardhi ya musabala, madamu ni Imam Shafi, kaburi lake na kuba lake lisivunjwe. Na Imam Nawawi ndio aliyopokea hadithi hii na amesherehe hadithi hizi, ana sherehe Sahih Muslim. Alikuwa akitoka Sham akaenda kumzuru Imamu Shafi, wala kusema jamaa haya tuvunde ili kubali Imam Shafi, jamaa haifai, na yeye ni Imamu Nawawi na imamu wa rukuwa katika madhehebu. Haya ni katika baadhi ya maelezo ya masala ya kujengewa kaburi, na tunajua kukaliwa haifai, na hayo tutaendelea kueleza, na baada hapo tutaendelea na mlango wetu mwingine, nao ni mlango wasema babu taghlidhi tahrimi ibaqi al-abdi min sayyidihi, mlango wa kuwekewa uzito na kuharamisha kukimbia mtumwa bwana wake. Mtumwa asimkimbie bwana wake. Zamani kwa kuna utumwa na bwana wake, na katika makosa makubwa ni mtumwa kumkimbia bwana wake. Na utumwa huu ni utumwa ule mtu kutekana katika vita. Kwa mtu akitoka ndani ya vita uletekwa ufanye mtumwa, lakini sio ule utumwa wa watu wengine. Baa huran faakala thamana, ni makosa makubwa mtu kwenda kumshika mtu hapo kwamba hana vita hana balaa na mtu ukamfanya mtumwa kisha ukamuuza, huwa pale umemdhulumu na umemnyanyasa, kama alivyofanya Nabii Allah Yusuf na alivyofanya wengine, ilikuwa wale si watumwa. Inshallah tutaeleza na huo. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Tukiendelea na darsa yetu ambayo ya leo ilikuwa ni darsa ya masala ya uchawi na sihri na kuroga, na ikawa ni masala ya makaburi ambayo ni masala makubwa, kutaka kaburi liheshimiwe, kaburi lisikanyagwe, kaburi lisipotezwe, na aliyokuwa mtukufu aliyokuwa mkubwa kaburi lake lijengwe kama alivyojengewa Ashabul Kahfi kwa nasi ya Qur'ani, na kama kaburi la mwenyewe Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam utaliona limejengewa, na makaburi mengi ulimwenguni yamejengewa, yako Nabii Ayub, Nabii Shuaib, yote makaburi yao yamejengewa, Nabii Saleh na wengineo, Nabii Hud. Angalia katika mitandao, katika Sheikh Google, usearch mambo makaburi, utaona makaburi mengi ya mabwana kubwa, kina Sayyid Abdul Qadir Jilani, kina Sayyid Nafisa, kina Imam Husseini, kina Sayyidina Ali, kina yani mambo ya kujenga makaburi ni mambo ambayo yamethubutu yako. Hata ukienda kule Saudia Madina utaona makaburi kadha wa kadha yamejengwa. Na hii ni ile tashrif ya yule ambaye alojenga. Ndio Mtume kaburi la Uthman bin Mad'un akaweka jiwe kubwa, akasema lipate kujua kaburi lake. Haya ni katika masala ya makaburi kujengwa. Kaburi lataka liheshimiwe, ni makosa kukanyaga kaburi, bali hata ile mifupa ni makosa kuivunja. Mtume asema kuketi mmoja wenu katika sindano ama kaa la moto likamchoma sindano ikamtoma ni sahali kuliko kwenda kukaa ama kukanyaga kaburi la Muislamu wenzake. Makaburi yataka yasafishwe, usionekane makaburi machafu. Leo utakwenda sehemu stikisti, kaburi halilimiwi, halisafishi tena. Pengine wewe ni mtu mkubwa, ni wali, ni shekhe, ni mwanachuoni, ni mwalimu, lakini utaona kaburi lake limewekwa ovyo ovyo. Ile kaburi kuhifadhiwa ni mtu atakusoma, atamsomea, ni mtu kumjua jamaa yake, ni mtu pia ni kulishimu lile kaburi ili lisikanyagwe, ili kaburi lisikanyagwe, lishimike, na watakaokuja mbeleni wajue. Ndio Mtume alipoulizwa kwa nini kaburi la Sayyidina Uthman Madhun limeweka jiwe, akasema nimeweka kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza nimeweka ili nipate kujua watu watakaokuja mbeleni, watakuwa familia yangu wajue kwa hili Uthman bin Madhun. Akaambia na sababu ya pili, ili wale family wakiwa watakufa basi wawe watazikwa katika lile kaburi. Kwa kaburi tusikanyageni, haswa tukiwa katika kuzika, kwa Kwa sababu angalia, Bwana Muhammad alipita mahali akaona makaburi mawili, akasema hawa wanaadhibishwa wala hadhibishi kwa jambo kubwa. Kwa mmoja kana lastabru bil bawl, wa huyo pili kana yamshi bin namima. Huyu kana lastabru bil bawl, hajiepushi na mkojo, na huyu wa pili ikawa yeye akitongeleza, akitia fitna. Huyu alikuwa ni sabasi, huyu alikuwa ni fatani, huyu alikuwa mvuvi. Hawa adhibishwa. Maana kuna watu fulani katika kaburi wana adhabu kali sana, thuluth ni mwenye kusengenya na mwenye kutia fitna na yule ambaye kwamba mwenye kukojoa asajikamue. Kuna watu kukojoa utaona hawajikamui ile mikojo yao, atakojoa haraka haraka na ataondoka. Basi watu kama hao wana adhabu kali sana. Tumesema aktharu adhabi alqabri min albaul, adhabu nyingi ya kaburini kutokana na mikojo. Sababu mikojo ni najisi, na mikojo yataka tanahnu, yataka ujikohoze. Ukikojoa yataka ujikohoze, ukikojoa yataka ujikamue. Na maradhi mingi wapata watu wa mikojo kwa sababu hawajikamui. Ile mikojo hubakia, na ikibakia hurudi, na ikirudi huwa ni madhara, huweza kutahenia inaikatia madhara ya mikojo. Wakati wingi wazee wengi wanaume wasumbuliwa kwa mikojo. Kwa hiyo mikojo ni katika neema ya Mwenyezi Mungu, yataka ushukuru unapokojoa na ujikamue mikojo. Adhabu ya kaburi ndio hiyo. Kwa hivyo kaburi nataka liheshimiwe. Kaburi ikiwa ni mtu mkubwa nataka lijengwe, ile ikiwa mahali pale si mahali pa, ikiwa watu mahala fulani ardhi ni yenu, kiwanja chenu jengeni, lakini ikiwa mahali pa umumi cha si chenu na wenyewe waliweka wakfu wamesema hataki lijengwe, basi hapo huwezi kulazimisha ile kaburi lijengwe. Lakini kujenga ni taadhim. Kaburi ni kama nyumba, ni nyumba ya yule ambaye aliyokufa. Na makaburi mengine huwa yako ndani ya msikiti, kama kaburi la Mtume liko ndani ya msikiti. Na Mtume alipotoka katika Sahih Bukhari iko, Mtume alifika mahali akaona msikiti kuna makaburi mawili. Na ukienda misikiti mingi, ukienda sehemu za Misri utaona kaburi Sayyidina Hussein iko msikitini, kaburi Sayyidina Nafisa iko msikitini, Abul Hasan Shadhili iko msikitini. Ukienda Baghdad utaona kaburi la Sayyidina Ali iko msikitini, kaburi la Sayyid Abdul Qadir Jilani iko msikitini. Wala watu hawaabudu makaburi, wala watu hawaelekei kaburi, watu huelekea Al-Kaaba. Haya makaburi si kuelekea, kuelekea kaburi mbali na kuelekea Al-Kaaba ni mbali. Na makaburi kuwa ndani, umeambiwa katika msikiti Masjidul Khif, msikiti huu uko baina Mina na Maka, kubira 70 nabiyan, kuna ndani ya msikiti kuna makaburi 70 ya mitume. Mtume sema katika Masjidul Khif kuna makaburi 70 ndani ya msikiti, hata si nje. Leo ndani ya Al-Kaaba kuna kaburi, ndani ya Al-Kaaba kuna makaburi. Wenyewe wakwambia Hajara amezikwa ndani ya Al-Kaaba, Nabii Ismail amezikwa ndani ya Al-Kaaba, bali na mitume wengine pia wamezikwa ndani ya Al-Kaaba. Ile Al-Kaaba yenyewe ndani ina makaburi. Makosa ni kuangalia kwenye makaburi ukajenga msikiti, lakini si makosa msikiti ukaweka makaburi. Mbele kuangalia plot ukasema ngoja niende mapi, niende mahala fulani. Kama sasa hapo sio ngoja ni mwananeni pale kajenge msikiti pale, sasa nitakwenda kusudia makaburi. Lakini kia msikiti ikiwa kuna kaburi mbele, misikiti mingapi huku kwetu na kwinginepo mbele kuna makaburi, na madamu ushakutia ukuta basi. Ndio mzee wangu akasema, ukitaka usielekee kaburi basi wewe paka uswali mbinguni. Ukiswali mbinguni uelekee kaburi. Pana mbinguni ndio utaipata Al-Kaaba. Lakini ndani ya Al-Kaaba utapata makaburi. Lakini kama ni chini, hata msikiti gani, hakuna msikiti wowote unaojengwa ila mbele kuna kaburi au makaburi. Kwa hiyo sema mbona msikiti fulani ina kaburi? Hebu chukua mepu. Chukua mepu ama chukua rula ama chukua uzi, kisha upime. Mfano tunaambia bwana msikiti wa Malindi fulani mbele hakuna kaburi, lakini ukienda mbele utafika Mambrui kuna makaburi. Hasa tunataka kujua ni kipimo gani cha faa na kipimo gani ambapo kwamba hakifai. Utaona mbele kuna makaburi. Bali msikiti mwingine utaona pembe zote kuna makaburi. Mbele kuna makaburi, kulia kuna kaburi, nyuma kuna makaburi. Kwani si Waislamu wenzetu? Kwani yale makaburi hudhuru nini? Makosa ni kwenda juu ya makaburi ukajenga msikiti. Hapo sasa tumetaka ushahidi. Haya makaburi ushajenga msikiti juu yake, lakini kaburi kuwa ndani Ya msikiti, kaburi kwa mbele ya msikiti, haya hayana makosa. Kaburi mkalipaka toka, hapa hakuna makosa. Kaburi mkaandika jina, hapa hakuna makosa. Ukaandika jina, sasa kwa sababu ile familia yako wajue huyu nani wenu, wajue baba yenu, baba. Wengine wakisha kuzikwa makaburi yao hupotea. Leo utapata masikitiko makubwa, uweza kupata mtoto akamwambia babako amezikwa wapi, atakwambia hata sijui kama. Baada ya kufikisha maziarani, sijui ni hapa, karibu ya hapa, nyuma hapa, lakini area ni nini? Mahali wewe hata babako unajua mziko wapi, hujui mamako amezikwa wapi. Yataka wewe ujue kaburi babako amezikwa wapi, na wewe ujue watu wako watazikwa wapi, na wale watoto wako watafundisha, bwana babu yenu amezikwa hapa, na nyinyi ndoni mfanye dua. Na kuzuru makaburi sunna ya Mtume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizuru makaburi kila siku, tena akienda sana na siku akienda Baqi Mtume, bali Mtume alikwenda mpaka Uhud. Ikifika siku ya Uhud mfungo kwanza, Mtume akaenda Uhud, kana yazuru kubura shuhada Uhud ala rasi kulli hauli. Mtume alikuwa akizuru wale mashahidi, kana yazuru kubura shuhada Uhud, akizuru makaburi ya mashahidi wa Uhud ala rasi kulli hauli, jula kila mwaka akizuru Mtume kila mwaka akaenda kuzuru akifanya hauli. Kwa hivyo hizi hauli ameanza Mtume. Na hadithi hii utaipata katika tafasiri Ibn Kathir, angalia utaipata, na kina Qurtubi utaipata. Tena imeandikwa wakadhalika Abubakar wa Umar, na hivyo hivyo Abubakar na Umar. Ikifika tarehe ya wale watu wa Uhud wakaenda kuzuru, na Mtume alikuwa akizuru. Ama wanawake kuzuru makaburi wafaa, lakini hafai kila siku, afaa mara moja. Laana Allahu zawarati alqubur, wamelaaniwa wenye kuzuru sana, zawarat, wenye kuzuru sana, si zairat. Zairat hakukataza. Mtume leo na wanawake wazuru makaburi, akamwambia nendeni nyinyi mmepata madhambi. Haifai mwanamke sana kuzuru makaburi, lakini kwa mwezi mara moja, ila ikiwa kaburi la mtu mkubwa, ikiwa kaburi la walii, basi waweza kwenda kuzuru mwanamke. Watu wanakuzuru kaburi la Mtume, na watu wote wanaokwenda Madina, sisi watu wa Ahlus-Sunna Jamaa tunakuzuru kaburi la Mtume. Sisi tuambie mkienda Mazira Madina kazuruni, nendeni msikiti wa Mtume. Msikiti wa Mtume, wewe Mtume mwenyewe. Msikiti wa Mtume, Mtume uko ndani pale. Kwa hiyo sisi tunaenda kuzuru kaburi, kwenda kumwombea dua. Wewe ukienda kuzuru kaburi, ule maiti unufaika na wewe unufaika. Maiti upata thawabu na wewe pia upata thawabu. Ukimsomea maiti, yeye apata thawabu na wewe upata thawabu. Ndio Mtume akasema kuntu nahaitukum an ziyarati al-qubur. Mwanzo wa Uislamu ilikuwa haifai kuzuru makaburi, mwanzo wa Uislamu. Kisha Mtume akasemaje? Ala fazuruha, sasa zuruni. Mtume asema zuruni makaburi kwa riwaya zote, fa inna tudhakiru akhira, hukumbusha akhira, fa inna tuzaidu fi dunya, upanyongo wa dunia. Ukizuru kaburi ni kumwombea dua na kupata baraka, na ukienda kaburi la mabwana wakubwa utapata baraka zao, utapata siri, utapata kabuli, utapata rahma, kwa sababu wale ni watu wa Mungu. Na kaburi kama tulivyoambiwa, alqabru imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufarin nar. Kaburi ni bustani kama bustani ya pepo ama ni shimo kama shimo moto. Kaburi ima litakuwa ni bustani la pepo ama ni shimo la moto, tategemea mtu mwenyewe. Na Mtume akasema kuna watu wengine wataingia makaburini na wana madhambi kama mafala majabali ya Tihama, lakini ikifika siku ya Kiyama watakuwa hawana madhambi kwa sababu ya kuombea dua. Ndio Mtume akasema laula al-ahya'u la halakatil amwat, lao si waliokuwa hai basi waliokufa wangeangamia. Kule kwenda kumzuru, kumwombea dua ni kumwombea msamaha yule maiti, ule maiti asamehewe, ule maiti, na ndio kumpekea zawadi kumtuni, kumkumbuka. Utaona Mtume alilalamikia Bilali, Sayyidina Bilali akamwambia mahadhi jafwa. Mtume Bilali alipokufa, Mtume akawezi keti Madina kwa majonzi na huzuni, Mtume akaenda zake Sham, akakaa muda muda, akamwota Mtume usingizini, akamwambia mahadhi jafwa, mbona mwenye kuka ya Bilal, ama ana laka tasurana, hivi haikurubia utuzuru? Sasa Bilal akawa ndoto. Siku ya pili akaota tena mahadhi jafwa. Siku ya tatu ikabidi Bilal afunge safari atoke Sham aje Madina kuja kumzuru Bwana Muhammad, Allahumma salli wa sallim alayhi, kumzuru Mtume. Ndio kamuona Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz akimpa mtu nauli harama karibu kilomita 1400, akimpa nauli na gharama chakula na kulala na kila kitu, akimwambia nenda Madina kanisalimie Mtume, kampeke salamu Mtume.
Mwambie asalimiwe na Umar bin Abdul Aziz. Na wewe ukisikia mtu enda Maka, mwambie ukienda Madina salimie Mtume, salimie Sayyidina Bakar, salimie Sayyidina Umar. Ukienda kumzuru wali fulani, basi niombe dua. Kuna makaburi fulani ukienda kuomba dua kaburi, kwa sababu wale mawali, mtu wali ni hai na kifa uzidi ule wali wake. Basi Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una.